Ni jambo ambalo la kusikitisha sana na pia ni jambo la kiufundi sio mzuri. Injinia alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu ile nyumba toka imejengwa nina miaka zaidi ya 15 au 20 kwa uzoefu wangu ambao nipo Kariakoo zaidi ya miaka 20, ina miaka zaidi ya 15, alafu pia ilikuwa haina underground. Kwa hiyo injinia alichofanya ni kuforce na kuleta haya majanga mpaka watu wamelaliwa na gorofa, wengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, wengine ndio wapo mahospitalini wanapambana ambao ni marafiki zetu, na pia wengine ni wafanyabiashara wenzetu, wengine ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeguswa vikubwa sana, huu msiba ni na ndani ya Kariakoo. Kikubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na ndugu zetu ape nguvu ambao kwa hospitalini na wengine pia utupe tukawazike. Hatuna jambo lingine zaidi ya hilo sisi wafanyabiashara wa Kariakoo.
Labda wakati tukio la kuporomoka kwa ghorofa linatokea, ulishakuwa tayari umefika hapa Kariakoo ama ulikuwa bado uko maeneo ya nyumbani?
Mimi gorofa linadondoka, nilikuwa nipo nyumbani, ila Toshikago akanijulisha, akaniambia hebu nenda kaangalia pale kuna gorofa limedondoka. Si ndio watu kwanza tumekuja kutoa hizi hapa. Hizi wakavaa. Kwa hiyo kikubwa nilivyokuja kufika wa kwanza nikaona kuna kijana mmoja anaitwa Jose ndio wa kwanza kutoka. Alafu akafuatia kuna dogo mmoja naye wa kwanza wa pili kutoka. Kwa hiyo ilivyokuwa limedondoka wale ambao kwa wanatoka, kwa nimeshuhudia, na wengine pia tukawa tunatotoa mpaka asubuhi, wengine marafiki zangu, wengine wamepelekwa Amana, wengine Muhimbili. Kusema kweli nimeshuhudia vitu vingi sana na siwezi kuviongea vyote, ila nashukuru pia kwa serikali kutusaidia kutupa kampani, na kuna vijana pia wengine walijitolea, watu wametolewa na watu mali zao hawajaibiwa. Tunashukuru pia ulinzi, tunashukuru pia nani mkuu wa mkoa Chalamila mapema tu alishaonya vijana wake akamwambia nendeni mkapambane pale Kariakoo pasitokee majanga mengine zaidi ya hii kuangukiwa na gorofa na waliodondokewa pia waishe hospitalini na ambao nani kama hivyo waishe montwari. Kweli kusema kweli tunashukuru.
Miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa mle ndani ya ghorofa, labda kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki ambao ulikuwa na ushikaji nao?
Haya kabisa, wengi sana. Nikihesabu hata watu zaidi ya 10. Kuna dada yangu pia wanamuita Zuchu, jina maarufu sana anaitwa Zuchu. Kuna Pididi, kuna Monica, wapo wengi akina Moka. Moka ndo sijamuona mpaka sasa hivi, sijui bado yuko ndani, hatujajua. Nimeuliza mpaka watu wake wa karibu wameniambia hawana taarifa yoyote na yeye. Unaweza ukashangaa bado mpaka sasa hivi yuko ndani humo. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa sana bro.
Mawasiliano ulikuwa nayo?
Mawasiliano yapo na mpaka sasa hivi haipatikani simu. Na taarifa ambazo zilikuwepo toka jana walikuwa wanapiga piga simu, ilivyofika mida saa 8 saa 9 ikawa imekata kabisa. Kwa hiyo hatuna mawasiliano naye yoyote yale. Kijana wetu Moka ni kijana mdogo sana.
Okay. Labda tunapozungumza mpaka sasa hivi kuna taarifa kwamba labda miongoni mwa marafiki zako mmoja wapo ameshatoka?
Waliotoka ni wachache. Hamisi ametoka na show bibi yuko Amana, tumeambiwa yuko vizuri na saa 10 nitaenda kumwangalia ndio nitapata taarifa nzuri zaidi. Na dada yake JB pia hao ndo ambao na taarifa nao wametoka huko Amana. Saa 10 Mungu akisaidia naweza nikaenda kuangalia. Yeah.
Sasa hivi tunapozungumza ni mchana huu. Kitu gani ambacho kimetokea kule mpaka muda huu?
Muda huu wametoka maiti, watu wawili wametoka, kuna maiti na mtu ambaye kidogo ana afya yake ni zorota, lakini anaendelea vizuri, wamemuingiza kwenye nani pale mambo ya kidaktari zaidi, na hisi atakaa sawa, yuko vizuri. Ila na kuna mwingine ambaye alikuwa amening'inia mkono, walikuwa wanamtoa pale, yule alining'inia toka jana, ikabidi wakamwekea matofali chini ili aweze kusurvive, lakini nashukuru wamepambana, wamekuja kumtoa, wamemfunga mkono, wamempeleka Amana. Tunashukuru pia madaktari wetu wamepambana na watu wanaendelea vizuri na hisi. Ya, hatujapata taarifa nyingine yoyote ya watu ambao wameumia, watu ambao wamepata majanga haya zaidi ya vile vifo vya jana na hiyo sasa hivi labda alotoka ndio taarifa ambayo tunayo.
Okay.
Ya.
Labda una lipi la kuzungumza kuhusu wafanyabiashara wote ambao wapo Kariakoo?
Wafanyabiashara tuungane, tuna vyama vyetu, tunahusika viongozi wetu wapambane ili janga lisiwepo, na mainjinia pia tunawasihi wasio na vitu vya nani kama hivi majanga yanavyotokea haya yanatuletea majanga makubwa, tunapoteza ndugu, marafiki na wengine walikuwa ni wateja wanajipitia, maskini wangu wamejitokea huku hana lolote. Leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikubwa serikali isimamie, iangalie vibali pia vya mainjinia. Sisi hizi kaza tumechoka Watanzania. Ya majanga mengine tunajitafutia wenyewe bro.
Tunashukuru sana bana. Asante sana.
Na sasa ni watu idadi gani ambao mmeshawaokoa kutoka kwenye?
Unasema
Ni idadi gani ya watu mliowaokoa kutoka kwenye ujenzi wa?
vijana wangu wamepambana zaidi ya watu 10 na au sio askari. Askari nao wakapambana, watu wengine ndio wameokoa. Kusema kweli hao ni vijana humu humu Kariakoo tu, machinga machinga, wafanya biashara, wamepambana sana vya kutosha. Tunashukuru Mungu. Pia kuna wengine wako wanaendelea vizuri sasa hivi na afya, kuna wengine jana wameruhusiwa, tunafurahi pamoja. Kila kitu kiko sawa. Nashukuru sana. Jina langu naitwa Ile Ile Mavere, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Asanteni sana waandishi wa habari, tuendelee kupambana na hili janga bado lipo, na tutafungua maduka mpaka hii issue ishe kabisa. Na kesho pia patakuwa hamna kazi, kama bado tunatazama gorofa na ning'inia vile, bado hatupambani bado.
Pengine kunaweza kuwa na makisio, ni idadi ya watu wachache waliosalia au ni kiasi gani kwa makisio?
Ni wachache sana, wachache sana, kwa sababu navyopata taarifa pale kuna sehemu ile kule nyuma kule ndio wengi wamebaki, na watakuwa kama 10 15 waliobaki, sio wengi sana. Hizo ni taarifa za ukweli kabisa, kwa sababu ile nyumba naijua vizuri na nimeishi mle pia miaka hiyo, sio sasa hivi. Naijua vizuri sana ile nyumba iliyopata majanga.
Kumbe ulishawahi kuishi mle kwenye ghorofa?
Zamani sana, miaka 10 pia nishakaa kwenye nyumba kina Nomani jirani yao. Naijua vizuri sana, na hata makisia naambiwa watu wako sehemu fulani na ni kweli. Ila wako wanapambana, wametumia oxygen itawasaidia kusurvive, bado na nguvu, nasikia bado na hema. Kwa hiyo hamna shida, watatoka salama tu, hamna hata shida yoyote. Labda kikubwa walolaliwa labda na ukuta, au ndio wengine hatujui, mipango ya Mungu tena.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Mwisho kuongea naye alisema neno gani?
Mtu mwisho kuongea naye, kusema kweli ni mtu kama amechanganyikiwa, huwezi ongea naye kitu chochote zaidi ya kumwombea Mungu. Na yeye mwenyewe ana dua nyingi, anaswali. Na hizi ndio kilichobakia, anaswali sana. Kutoka pale ni shughuli kubwa bro. Nashukuru sana. Asanteni sana. Haya, sawa. Ni jambo ambalo la kusikitisha sana na pia ni jambo la kiufundi sio mzuri. Injinia alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu ile nyumba toka imejengwa nina miaka zaidi ya 15 au 20 kwa uzoefu wangu ambao nipo Kariakoo zaidi ya miaka 20, ina miaka zaidi ya 15, alafu pia ilikuwa haina underground. Kwa hiyo injinia alichofanya ni kuforce na kuleta haya majanga mpaka watu wamelaliwa na gorofa, wengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, wengine ndio wapo mahospitalini wanapambana ambao ni marafiki zetu, na pia wengine ni wafanyabiashara wenzetu, wengine ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeguswa vikubwa sana, huu msiba ni na ndani ya Kariakoo. Kikubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na ndugu zetu ape nguvu ambao kwa hospitalini na wengine pia utupe tukawazike. Hatuna jambo lingine zaidi ya hilo, sisi wafanyabiashara wa Kariakoo.
Labda wakati tukio la kuporomoka kwa ghorofa linatokea, ulishakuwa tayari umefika hapa Kariakoo ama ulikuwa bado uko maeneo ya nyumbani?
Mimi gorofa linadondoka, nilikuwa nipo nyumbani, ila